Shirika la ndege la Kenya Airways limeanzisha uchunguzi kufuatia tukio katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ambapo abiria anadaiwa kuwanyanyasa wafanyikazi wa shirika hilo baada ya kunyimwa kupanda kwa sababu ya visa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa shirika hilo la ndege, abiria huyo alikuwa akisafiri kutoka Lagos kuelekea Manchester kwa mapumziko jijini Nairobi na Paris. Hata hivyo, baada ya kuwasili Nairobi, iligunduliwa kwamba hakuwa na visa ya Schengen ambayo inahitajika kwa usafiri kupitia Paris. Ili kumsaidia msafiri, Kenya Airways ilitoa njia mbadala kupitia London ambayo alikataa. Alipewa njia mbadala ya kusafiri London na kuendelea hadi Manchester ambayo alikataa, KQ ilisema. KQ ilisisitiza kuwa haitoi malazi katika hali ambapo abiria wananyimwa kupanda kwa sababu ya hati zisizofaa, kwani ni jukumu la msafiri kuhakikisha kuwa wanakidhi mahitaji ya kuingia na kupita. Hali ilizidi kuwa mbaya wakati abiria huyo aliyechanganyikiwa anadaiwa kuondoa na kuwarushia wahudumu wa shirika hilo pedi tatu zilizotumika. Katika hali ya kutatanisha, mgeni huyo alianza tabia isiyofaa kwa kuvua na kuwarushia wafanyikazi wetu pedi tatu zilizotumika, taarifa hiyo ilisomeka. KQ imelaani kitendo hicho, ikisisitiza kujitolea kwake kuhakikisha mazingira ya kazi salama na yenye heshima kwa wafanyikazi. "Tunashutumu vikali tabia kama hiyo," shirika la ndege lilisema katika taarifa yake. "Wakati tunajitahidi kutoa huduma ya kipekee, tunatarajia kuheshimiana katika mwingiliano wote. Wafanyikazi wetu wanastahili kufanya kazi katika mazingira salama na yenye heshima na hatuvumilii unyanyasaji wa aina yoyote."